Umeelezwa hapo awali kwamba namwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Yeye personally kwa sababu ni mwanamichezo alikuwa atake ashiriki yeye mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kwa majukumu mengine, kesho nafikiri alikuwa anajiandaa kesho kuna vikao vya kamati ya Bunge, lakini na leo kuna maandalizi ya kibunge ambayo inabidi wayafanye. Kwa hiyo kwa sababu hiyo akawa ameshindwa kuhudhuria, lakini kimsingi alikuwa amependa sana kuhudhuria na akataka nitume salamu zake kwamba tupo pamoja, na ndio kwa maana hapa sasa tupo serikali, lakini pia tupo na baraza. Tukasema tuje wote hapa ili kuonyesha kwamba kuna presence ya serikali na kwamba serikali inaunga mkono hili jambo na inalitambua hili jambo. Na kama mnavyojua hizi hafla za michezo sio za maneno mengi, wana michezo sio watu wa maneno mengi. Kikubwa nirudie mengi ambayo wamesema wajumbe wengine kwamba tunaipongeza hii taasisi ya Betway kwa namna wanavyokwenda, na kabla hatujaingia hapa tulikuwa tumeongea na viongozi wao, walionyesha kwamba wameanza operation kama mwezi mmoja uliopita, lakini kwa kweli wanatia matumaini. Lakini kikubwa wanachotia matumaini ni kwamba wanatambua wadau wao ni akina nani. Kwa hiyo sio jambo geni, kwa sababu sio jambo rahisi kwamba ndani ya mwezi mmoja leo wakaamua kufikiria kuwakusanya wadau na kukaa na kuongea nao. Lakini pia katika hizi video fupi tumeweza kuona projection na vision ya hii taasisi imejiorient kwa wadau moja kwa moja. Mimi naomba niwahakikishie kwamba serikali ipo pamoja na hii taasisi, hasa kama tutakuwa tunafuata taratibu, sheria na kanuni ambazo zimewekwa. Daima tutakuwa tuko pamoja. Lakini pia nikaona ni vizuri katika hadhara hii tukafahamu kwamba serikali ina malengo makubwa sana katika tasnia ya michezo hasa ya awamu hii. Na ukiangalia katika mambo machache na katika mipango ya serikali katika kuboresha tasnia ya michezo, na ambao Betway ni moja kati ya wadau muhimu na nyinyi mlioko hapa mbele ni wadau muhimu, ni vizuri pia mkafahamu mkaona kwamba katika tasnia ya michezo serikali imekuwa ni very serious. Katika kipindi hiki tunachotarajia kwamba moja, serikali kwa bajeti ya mwaka huu imekusudia kujenga vituo vitatu vya michezo katika mikoa ya Geita, Dodoma na Dar es Salaam. Na hivi vituo vyote vya michezo na maeneo ya mapumziko na burudani yanalenga katika kuimarisha hii sekta ya michezo ambayo thamani yake inafika karibu bilioni 10 na milioni 500. Kwa hiyo kwa kila kituo kitakuwa na thamani ya bilioni 3 na milioni 500. Lakini katika kuboresha sekta ya michezo ambako pia Betway ni wadau na nyinyi wote hapa ni wadau, serikali inajenga kituo cha umahiri wa michezo Mali chenye thamani ya bilioni 1.3. Inafanya hivi kwa sababu hatuwezi kuendelea katika michezo kama tusipowekeza katika developments, tusipowekeza katika mafunzo. Tuna vipaji vingi, lakini utakuta kama visipokuwa na channel mahususi ya kuweza kuviendeleza vitakuwa vinapotea. Hii ina gani? Hii ina maana kwamba mafunzo ya michezo yakiwa yameimarishwa na tasnia ya michezo ikiwa imeimarishwa, pia hata hawa wadau kwa namna moja au nyingine watakuwa wanaweza kunufaika zaidi. Lakini la tatu, kwa mwaka huu serikali imeanzisha matamasha mbalimbali ya michezo. Nafikiri katibu hapa kufafanua tu, tunatarajia mwezi wa 9 kutakuwa na tamasha la michezo la wanawake, itafanyika mwezi wa 9. Lakini pia kwa wale waliokuwa wakongwe kama mimi, ukitoa Kevin kwamba kulikuwa na Taifa Cup, serikali imekusudia pia kuanzia mwezi wa 12 kutakuwa na mashindano ya Taifa Cup ambayo itakuwa inahusisha michezo karibu 6. Pamoja na Taifa Cup, serikali ilikuwa imekusudia kufanya maboresho ya sera ya maendeleo ya michezo, lakini hata hivi tayari imeshaandaa mpango mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo wa maendeleo ya michezo ambao upo katika hatua za mwisho. Tunatarajia utazinduliwa kati ya mwezi wa 9 na wa 10. Na katika mpango mkakati huo umebainisha michezo ya kimkakati ambayo ipo karibu 6, ambayo tunahakikisha kwamba katika Olimpiki zijazo lazima medali ziongezeke na lazima tupate Medali by hooks and crooks. Kwa hiyo kwa hayo machache tunaweza kuona kwamba serikali imezamiria na ipo very serious katika tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo nikaona pengine.
Sana ya kusema kwa sababu mgeni mkusudiwa yupo ana mengi ya kusema. Kipekee tu labda ni observe itifaki kwanza. Natambua uwepo wa mkurugenzi kwa niaba ya waziri wa habari, lakini pia natambua uwepo wa mwakilishi kutoka Gaming Board Jimmy ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya Betway. Wanahabari ndio mpo wengi sana humu ndani, wachezaji wastaafu, wachambuzi na wageni waalikwa wengine. Kipekee mimi naitwa Neema Msitha, ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT. Mwanzoni ilikosoa kidogo, lakini ni Baraza la Michezo la Taifa, sio bodi ya michezo. Kama mdau wa michezo nafarijika kuwepo hapa. Ni shukuru kwa kualikwa kwa sababu, na kwa nini nafarijika? Nafarijika kwa sababu makampuni ya betting ni wadau wetu. Ni wadau wetu kivipi? Kwa sababu wanatumia michezo kufanya shughuli zao. Hilo la pili, currently kwa bajeti ya mwaka huu wa fedha, serikali imeona kuna umuhimu mkubwa sana wa hao wanaotumia michezo kufanya shughuli zao kuchangia shughuli za maendeleo ya michezo. Kwa hiyo nimefarijika kama mdau kwa sababu hiyo kwamba kupitia shughuli zinazofanywa na watu wa sports betting na specifically Betway hapa leo ambao ndo tuko nao, sisi kama wadau wa michezo tunapata kitu ambacho kinatusaidia kwenye maendeleo ya michezo. Lakini jambo la pili ambalo nitapenda kulizungumza kwa kifupi ni kuwapongeza sana Betway kwa hili mnalolifanya, kwa sababu shughuli yote lazima ijulikane kwa jamii, na hapa mmewaita watu wa habari ili waweze kupeleka message huko. Na nimefarijika zaidi kwamba katika taarifa ulioitoa umezungumza mambo makubwa ambayo mnayafanya yanayoigusa jamii. Mmesema mna program ya kusaidia wachezaji wastaafu. Nashukuru kwamba mmeiona hiyo gap kwa sababu tunayo. Tuna shida kwamba wachezaji wetu wastaafu wengi hali zao za kimaisha unakuta muda mwingine sio nzuri. Kwa kama kuna mdau amejitokeza akaona kuna haja ya kuintervene nao na kuona namna gani ya kuwasaidia, kwa kweli ni jambo la kuwashukuru sana. Mmesema pia kuna namna mtafanya intervention na watu wa media. Tunaelewa umuhimu mkubwa wa media kwenye nchi kwa jambo lolote. Kwa hiyo ina maana kama mmeona kuna haja ya kufanya jambo la kuwasaidia, pia ni kitu cha kuwapongeza sana. Na nitoe tu wito wangu kwenu kwamba msiishie hapo. Image ya taasisi ya shughuli yoyote inakuwa na mvuto kwenye jamii pale anaporudisha anachokipata kwenye jamii. Kwa hiyo mtaendelea ku explore na mengine, lakini ninasisitiza kikubwa, rudisheni zaidi huku kwenye michezo ambayo ndio shughuli inayowasaidia nyie zaidi. Wanasema ukitaka.
Tunayo maono pia ya kuweza kuwekeza kwenye upande wa ya sponsorship kwenye timu tofauti, sio tu lazima ziwe zinashiriki kwenye ligi, lakini pia timu nyingine za daraja la chini. Hii iko kwenye program na nadhani tunafanya ufuatiliaji na mtu wetu marketing manager anayo program nzima. Kwa hiyo nadhani kwa baadaye ya hilo linawezekana. Kwa hiyo usitie shaka katika hilo.